KASACO TV. We make it happen.
Bwana, kama kawaida yangu tena kitaa, bado nipo kitaa na sakasaka mambo fulani hivi mazaga. Bila kusahau kuwa hapa ni KASACO TV Online, mimi naitwa Black Beauty. Nyuma ya kamera yupo Homie Kani Kikofia, ananifanya ni shine sana mbele ya kamera za KASACO TV. Ya habari brother.
Ah, ni nzuri.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Okay, tunazungumzia swala la Valentine Day hapa. Wewe unasemaje kuhusiana na swala kama hili? Umejipangaje?
Ya Valentine Day mi niko tayari na tayari nishajipanga, kani mavazi nishanunua.
Sio.
Ya na naandaa
Na vipi kuhusu mwenza wako?
mwenzangu tayari kabisa, nishamnunulia kila kitu fresh tu, tunaandaa siku yenyewe ifike, basi tufanye mambo yetu.
Au sio? Okay, sasa ni hivi, nitaka tumpigie simu ili niweze kumsikia naye anasemaje kuhusu wewe hapo.
Ya kumpigia simu sio shida, sema tu namba yake ndio hivyo, jao sema sijatembea na simu nini.
Ah, jamani. Yule pale si rafiki yako?
Ya rafiki yangu ana namba mchumba wake waga ananaga simu, so hivyo itakuwa ni
Hana namba yake? Yaani hana namba za mtu wako wewe, kama shemeji.
hamna.
Ah, jamani.
Ya ndio kama hivyo.
Ila uhakika wa kutoka upo na unamwamini kuwa siku hiyo mtakuwa mpo wote.
Sote tutakuwepo, nitakuwa nipo naye kwa sababu tayari nishamwambia na yeye mwenyewe ashakubali kila kitu kitakapo.
Wow. Vizuri sana, nimependa. I say, ndo kama hivyo, hajatembea na simu na hivyo hajakariri namba za mtu wake, ila akasema kuwa Valentine hii watakuwa wapo wote pamoja na watatoka wote pamoja, kwa hiyo wamejiandaa vizuri sana, wamejipanga. I say. Okay, neno moja kwa wadau ambao wanakuangalia pia na mashabiki zako ambao wanakutizama.
Ya mimi naweza nikasema tu aendelee kufuatilia TV na kuisupport channel ya KASACO TV, na pia wasikose kufuatilia mambo mengine, kusubscribe wasahau. Ya ndo.
Wow, tukutegemee wapi siku hiyo?
Mimi siku hiyo mimi nitakuwa niko Otra pale.
Wow.
Ya ndo nitakuwa nakulia bata kule yani.
Kwa hiyo tukifika hapo tunakukuta.
Unanikuta kabisa.
Au sio? Wow, asante kwa muda wako. Aya, habari.
Mzuri, niko poa.
Uko poa? Nani vile wanakuita?
Naitwa Nicholas.
Nicholas. Ni vizuri sana. Vipi wewe kwa upande wa Valentine umejipangaje au umejiandaje?
Kama nilivyokuambia kivile, mimi sikujiandaa kivile kuhusu Valentine Day. Maana sina mpango nayo, maana sikujiandaa kwangu mimi sina mpango nayo.
Wow.
Ndio.
Na vipi kwa upande wa mtu wako sasa, naye ana mpango nao kama wewe hivyo au vipi?
Mtu wangu, najua mtu wangu nilimtaarifu, nilivyomtaarifu nikamkatia tamaa. Nilivyomkatia tamaa, yeye akasema kama ni hivyo, na yeye atatoka.
Basi na yeye. Okay. Anyway, tunahitaji tufahamu kuhusiana na mchumba wake pia, naye anasemaje au analizungumziaje swala hili. Tutakwenda kumpigia simu tumsikilizie. Upo ready?
Ndio.
Okay, tunakwenda kumpigia simu.
Okay.
Namba yake tayari nishachukua jamani, kwa hiyo je mkashangaa namba katoa wapi tena? Tunakwenda kumpigia.
Ndio.
Yeah.
Hai basi maana niko kazini.
Usijali. Chapo tu hapa. Inaita. Ila si unampenda lakini
Ya, nampenda.
naye anakupenda pia.
Ndio.
Wow. Mnapendana. Okay. Hello.
Oh,
Mambo
habari zako?
nzuri za kwako.
Vizuri, unaongea na nani?
Jamani, unaongea na Neema hapa.
Neno.
Ndiyo, sasa ipo hivi.
Eh?
Ipo hivi sawa?
Eh.
Nipo na mtu wako hapa, nipo na mchumba wako hapa. Nipo na mchumba wako hapa. Sasa nilitaka umtaje.
Mchumba wangu.
Ndiyo, mchumba wako wewe nipo naye hapa. Maana akasema anakupenda sana na mnapendana sana. Hivyo nilitaka umtaje jina ili mradi pia naye akusikie, maana nipo naye hapa.
Sasa unaishi wapi?
Mi naishi G ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndiyo.
Kwa Kongo.
Eh?
Eti kwa Kongo?
Ndio. Nipo na mtu wako hapa anasubiri umtaje jina.
Mpatie simu basi.
Yeye anataka tu umtaje jina tu basi. Ukimtaja ndo mtaendelea kuongea. Nitampa simu ili muongee.
Mimi naitwa Angel.
Ah?
Mimi naitwa Angel.
Aya, sa mtu wako, mchumba wako wewe anaitwa nani?
Eh?
Mchumba wako wewe anaitwa, wewe si una mchumba lakini?
Wewe nataka kunichanganya. Mbona unataka kunichanganya sana? Wewe mpatie simu kwanza.
Yaani shida ni hivi sawa, kumpa simu sio mbaya, nitampea simu lakini hata naye pia yuko hapa anatamani sana uweze kumtaja. Sawa, naye pia ana shauku ya kuongea na wewe kozi anakupenda sana, ndo alivyosema hivyo, anakupenda sana na mnapendana. Sasa nataka umtaje tu jina tu. Ukimtaja jina nampa simu, mtaongea mpaka kesho.
Sasa nimeshakwambia jina langu. Sasa mpatie simu.
Umtaje jina, jina lake yeye, jina lake sio jina lako wewe, jina la mpenzi wako wewe.
Eh. Aha.
Ehe. Anakusubiri jamani, nipo naye yani hapa anakusikiza hapa.
Ananisikia.
Anakusubiri umtaje.
Basi usubiri kwanza kidogo.
Au sio?
Anasemaje?
Ah, okay, amesema nisubiri kidogo. Vipi wewe?
Mtanichelewesha. Mimi niko sawa tu, yaani asubiria yani aongee pia tuzungumze.
Sasa mbona anazungusha sana ni kiasi kwamba haelewi.
Sasa sikiza, mimi siwezi nikafahamu. Unajua mwanamke ni mwanamke ambaye yuko hawezi kuwa na mchumba mmoja, si mtu ambaye anaweza kuwa na wachumba hata wengi. Sasa anaweza kuwa anazungumzia mchumba wangu yupi? Sawa? Lakini ungeambia tu mchumba wako fulani angeelewa, ah sawa. Na tungezungumza, lakini vipi simwambie tia mchumba wako niko naye hapa nataka kuongea na wewe. Ni kitu ambacho kimemchanganya sana. Hajui yupi anataka kuzungumza naye.
Kwa wewe hapo umejifunza kipi hapo au umeona kitu gani hapo?
Ni maana kitu gani? Yaani hapo nikiwa nataka mimi umwambie tu jina langu rasmi sasa ili aelewe mchumba fulani anataka kuongea na wewe.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ulitaka tumwambie jina lako ili akufahamu.
Aha, sasa. Anafahamu maana yeye vile nilimzungusha sana pale, haelewi kama mchumba wake gani.
Au sio?
Eh.
Okay, asante kwa muda wako. Yeye kweli sana, mimi nikamwambia hivi, na wewe tumpigie nani mchumba wako. Konda akawa amenipa namba hizi hapa, akasema tumpigie tujue kuwa yupo peke yake. Ya, ndio maana tumekupigia mpaka sasa hivi. Na yupo hapa anakusikia, yani anakusikiza vizuri sana anje wake jamani. Tayari. Ya, ndo hivyo. Tunasubiri umtaje jina, nipo naye hapa anakusikia. Yani anakusikiza kwa umakini sana.
Yaani kama sielewi elewi tu hivi, mchumba wangu wa wapi jamani?
Yaani kwani wewe huna mchumba?
Sina.
Eh, jamani, kwa hiyo wewe hauna mchumba?
Sina mchumba.
Hauna mchumba? Na huyo ambaye nipo naye hapa sasa.
Mtaje kwa jina.
Mimi nataka wewe ndo umtaje kwa sababu yeye anadai kuwa mnapendana sana, yani mnapendana. Afu isitoshe Valentine ipo mbele hapo jamani. Eh? Kwa hamjaandaana hata Valentine. Au unasemaje?
Yaani sasa huo.
Kwa hiyo hauna mchumba?
Mimi nakwambia mtaje kwanza jina.
Wewe ndo unatakiwa umtaje jina ili kwamba aamini kuwa yupo peke yake. Yaani usipomtaja hapo utakuwa umemwangusha pakubwa sana. Maana sio kwa kutamba huku, anatamba na wewe huku. Ni wewe tu yani. Eh? Au unasemaje?
Naishiwa kwa.
Da.
Kingali kinaishiwa.
Umeishiwa? Kwa hauna mchumba?
Niko naye. Kwa hiyo ndo nene namtajataja tu hivyo mwenyewe sikujui hata.
Hapana, mimi nishakwambia hivi.
Mchumba wako wewe ni rafiki yake ya kakaangu.
Mbona ikaa village gani kwa?
Hey. Ni hatari. Mtaje basi.
Nakuli.
We ushasema kuwa unaye mchumba. Kwa nataka tu mtaje jina. Nafikiri ndo huyo huyo ambaye utamtaja tu.
Sasa na mimi nakuulizia unakaa village gani?
Mimi naishi MA.
Kwa hiyo unakaa kwanza kimya, mnajadili huko ndo naongea sasa.
Ye, yani chake chake anataka umtaje tu hilo basi. Ananiambia achana na masuala ya village, sijui village gani achana nayo. Kwa hiyo mimi nataka tu anitaje jamani, mama wake Chimama.
Siwezi nikamtaja, jua mwenyewe sikujui.
Kwa kuwa unijui ndo uwezi ukamtaja mpenzi wako jamani, kwamba hauna uhuru naye.
Sikujui kabisa, siwezi nikamtaja.
Kwa mimi Aya bana, haina shida, asante.
Haya.
Unatuambia?
Ya, mimi niseme tu kwamba labda anahofia kunitaja kulingana na kwamba anajua kwamba mimi nina mke. Sasa labda anaweza akafikiri labda amepewa namba, yani labda anaweza kawa ni mke wangu ambaye amempigia, au kuna mtu labda kuna plan ambayo labda mke wangu ameisuka, labda ndo anaweza akahofia kama kitu kama hicho.
Au sio? Eti eh? Ah, jamani asante.
Lakini mimi namuamini kabisa.
Unamwamini? Bado unampenda sana.
Nampenda.
Jamani unapendwa wewe mdada wewe. Asante kwa muda wako.
KASACO TV, we make it happen.